Wachieni wasichana wasome, waachieni wasome. Wasichana walioko hapa ambao wameingia sekondari, ambao wana shule mpya iliyojengwa, waachieni wasome. Shule ile ya wasichana ni maalumu kwa wasichana wenye vipaji vya sayansi. Huko ndiko tutakapopata mainjinia wasichana wanawake, tutakapopata walimu wa sayansi wanawake, tutakapopata madaktari, tutakapopata wasichana wanawake katika fani mbalimbali. Lakini mkianza kuwashughulikia mapema hivi mnavyofanya, hawa wasichana hawatafika kule. Shule tutakayojenga haitakuwa na wasichana, haitakuwa na watoto, na wakiwepo watatoka mkoa mwingine kuja huku kwenu. Na waomba sana kina mama, kina mama, baada ya mavuno, mambo ya kuwacheza wasichana na kuambia sasa mko huru nendeni yasiwepo. Tuchunge wasichana wetu. Wakina Samia watatoka huku na nyamba, watatoka huku na nyamba. Mkiwashughulikia mapema hawa hawatakuja juu. Mtawaoa wanne wanne, watano watano, sita sita, alafu mambo yaishie huko, waishie kwenye mashamba ya mbaazi na ufuta. Naomba sana waachieni wasichana wasome. Elimu ni bure kuanzia shule ya awali mpaka mtoto anamaliza kidato cha sita. Atasoma bila kulipa ada yoyote. Michango itakayobakia huko kwenu ni pesa ya uniform, pesa ya kiatu, pesa ya penseli, labda mtoto aende shule. Lakini ada nyingine zote serikali tumebeba mzigo. Maombi yangu kwenu ni kuwaacha watoto wa kike wasome. Waacheni watoto wasome, hata wale wa kiume basi ujitahidini watoto wakasome, kwa sababu watakaposoma unyonge mnaolia nao leo hautakuwepo, hautakuwepo. Hawa watoto watarudi waje wawasaidie na wilaya zetu hizi ziende kwenda mbele. Niwasihi sana, wachieni watoto waende shule. Serikali inatoa fedha nyingi sana ili watoto hawa wapate elimu. Mengine ni yale ambayo Mheshimiwa mbunge aliyasema kama changamoto, ambayo nawashukuru sana mawaziri walishajibu mengi kati yao,